Na moja kwa moja karibu tuanze kuangazia tiba moja baada ya nyingine, au vile ambavyo unaweza kujitibu magonjwa mbalimbali kutumia njia ambazo na kujuza kupitia hapa Chakula cha Ubongo siku ya leo. Moja, tukaangazie kuhusu vile ambavyo unaweza kutumia mkaa wa kifuu cha nazi kujitibu ama kumtibu mtu mwingine vidonda vya tumbo. Naam, kifuu cha nazi ni dawa ya vidonda vya tumbo. Licha ya kuwapo tiba mbalimbali za ugonjwa wa vidonda vya tumbo, ni kuambie tu mkaa wa kifuu cha nazi pia hutibu vidonda vya tumbo. Cha kufanya, chukua vifuu vya nazi 5 au vifuu vya nazi 10 vilivyokauka vizuri, vichome moto. Ukisha choma moto, mwishoni chukua mkaa wake, yaani huo mkaa ambao umepata kutokana na vifuu vya nazi. Usage vizuri kabisa, uwe laini kabisa. Namna ya kutumia, chukua kijiko kimoja cha huo mkaa, uweke ndani ya kikombe cha maji. Changanya vizuri hayo maji kikombe kimoja, maji yawe vuguvugu kiasi, na kunywa hayo maji asubuhi, mchana na jioni. Tumia hivyo kwa muda wa wiki 2 au 3, utapona vidonda vya tumbo. Lakini tiba nyingine ya vidonda vya tumbo ambayo waweza kuitumia ni unga wa majani ya mlonge. Naam, unga wa majani ya mlonge ni tiba ya vidonda vya tumbo. Ama kwa hakika mlonge ni mti muhimu sana katika utabibu kama tiba mbadala. Majani, maua, mbegu na mizizi ya mti wa mlonge, vyote hivyo hutumika sana katika kutibu magonjwa mbalimbali. Mlonge una kiasi kingi cha vitamini C, madini ya chuma, protini, vitamini A na potassium. Cha kufanya, chukua majani ya mti wa mlonge, yaweke kwenye kivuli, yaache yakauke bila mwanga wa jua. Unaweza ukayaweka ndani ama popote penye kivuli ambapo hayatapigwa na mwanga wa jua baada ya kuyachuma hayo majani ya mlonge. Yakisha kauka vizuri, saga vizuri upate unga wake. Matumizi yake, unaweza chukua huo unga wa majani ya mlonge kijiko kimoja ukaweka kwenye bakuli yako ya mboga unapokula. Unapokula chakula chako cha mchana, ugali na mboga fulani, weka humo kwenye hiyo mboga kijiko kimoja cha unga wa mlonge. Changanya vizuri, kula. Au pia unaweza ukachukua unga huo kijiko kimoja ukachanganya kwenye juisi yako, juisi ya embe, parachichi, ukaweka na unga wa mlonge humo, unga wa majani ya mlonge ambao umesaga vizuri, ukachanganya humo, ukawa unakunywa. Fanya hivyo mara kwa mara kwenye chakula, kwenye juisi, changanya humo na unga wa majani ya mlonge. Ukifanya hivyo, hiyo inakuongezea kinga zaidi dhidi ya vidonda vya tumbo. Wengi waliotumia wameona mabadiliko makubwa. Kingine kupitia hapa na kusogezea tiba ya pumu. Mara kadhaa nimepokea jumbe lukuki ambazo ziko na nia ya kujua kidogo kuhusu tiba ya pumu. Sasa nikwambie, pumu ni kama ilivyo ngiri, huwa ina majira, lakini wakati mwingine pumu ulipuka tu ghafla. Kuna muda mtu anaweza kuzidiwa hafla na pumu hata ikiwa ni saa 8 usiku. Sasa ikiwa mtu atazidiwa ghafla na pumu, basi mchemshie maji ya moto robo kikombe, mpe anywe, pumu itatulia. Lakini tiba kamili ya pumu, mchemshie mgonjwa vitunguu saumu punje 7. Naam, mchemshie mgonjwa vitunguu saumu punje 7. Hizo punje 7 wakati unachemsha, weka maji kikombe kimoja. Kisha chemsha vizuri, ikisha chemka ipua na kisha mpe mgonjwa awe anakunywa. Asubuhi kikombe kimoja, mchana kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Ama unaweza ukampa tu asubuhi kikombe kimoja na jioni kikombe kimoja. Na maji hayo yakiisha, chemsha mingine na kitunguu kingine.
Fanya hivyo kwa muda wa siku 14, pumu itaisha. Kingine ni kusogezea hapa chakula cha ubongo, jinsi ya kumfanya mtoto awe na afya njema na mwili mzuri. Naam, tupo baadhi ya watu, tupo na watoto wenye afya mbovu mbovu, lakini pia hawako na mwili mzuri. Sasa cha kufanya ili mtoto awe na afya njema, awe na mwili mzuri, huenda umeshafanya namna kadha wa kadha. Chukua magome ya mti wa mbuyu, yaloweke vizuri kwenye maji kuanzia asubuhi hadi jioni. Kisha hayo maji muogeshee mtoto. Siku moja tu utaona afya ikibadilika. Naam, utaona afya ya mwanao inavyobadilika na atakuwa katika hali nzuri na afya njema kabisa. Watu wengi wametumia njia hii, ni nzuri na salama pia. Lakini muhimu, kumbuka, usije ukamwogesha mtoto kuanzia kichwani, anzia shingoni kushuka chini. Muhimu, usije ukamwogesha mtoto kuanzia kichwani, anzia shingoni kushuka chini. Usije ukaanzia kichwani, anzia shingoni kushuka chini. Lakini tiba nyingine ili mtoto awe na afya nzuri, awe na mwili mzuri ni mgomba pori. Naam, mgomba pori ni dawa. Kama unaujua mgomba pori, basi ni dawa. Kama mtoto wako ni mwembamba na hana mwili mzuri, anakula vya kutosha kabisa, ama anaweza kuwa kibonge zaidi au mwembamba sana na wala haumwi, vyovyote vile wewe unaona kwamba hayuko sawa, mwili wake hauko vizuri, basi tafuta magome mabichi ya mgomba pori. Unaweza ukachemsha au unaweza kuloweka kwenye maji kuanzia asubuhi, alafu ukamwogeshea mwanao jioni, au ukachemsha alafu yakipoa unamwogeshea mtoto muda huo huo baada ya kupoa. Hakika utaona mabadiliko makubwa kwa mwanao. Tiba ya mgomba pori, fanya hivyo kwa muda wa siku 7 tu, utaona mwanao mambo yakibadilika. Nikusogezee tiba nyingine kupitia hapa Chakula cha Ubongo, kiduchu kuhusu kivumbasi. Naam, tumezungumza mara chungu nzima kuhusu kivumbasi. Basi leo tena kwa mara nyingine na kusogezea mawili matatu kidogo kuhusu kivumbasi. Sasa nikwambie tu, nyumba zetu hizi ziko na mambo chungu nzima. Kuna nyumba inakuwa imetawaliwa na mikosi ya kichawi, nyumba iko na chuma ulete, au nyakati za usiku nyumba inakuwa na mauzauza kibao, watoto watalia usiku ovyo ovyo. Kama ni biashara kwenye hiyo nyumba haziendi. Unakuta mtu kafungua biashara yake lakini hauzi, nuksi, mikosi imetawala eneo la biashara ama nyumbani. Sasa kama ni eneo lako la biashara ama ni nyumbani kwako, mambo huelewi helewi, cha kufanya, chukua kivumbasi pamoja na chumvi ya mawe punje 7 tu, chemsha kwa pamoja, kisha nenda kamwagie eneo lako la biashara au katika nyumba yako. Mwagia ukinyunyuzia nyunyuzia au kudekia katika eneo lako biashara ama nyumbani, chumbani kwako. Fanya hivyo, kwa hakika, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni, mambo yako yatakuwa mepesi. Kivumbasi, chumvi, vyote hivyo ameviumba yeye. Lakini nikwambie tu, kivumbasi pia ni dawa ya kuzuia wachawi nyumbani. Kama unakaa katika nyumba inayochezewa na wachawi au vitu vibaya vibaya, cha kufanya, chukua kivumbasi dume. Naam, chukua kivumbasi dume. Kivumbasi dume majani yake ni mapana. Chukua hicho kivumbasi dume, kifunge na sindano moja ya kushonea nguo, alafu kifunge sehemu yoyote ile ndani ya nyumba yako au nje ya nyumba, kikae hapo hapo. Kazi imekwisha, hutosikia tena ngendembwe ngendembwe za hao watu wabaya.
Niko na mengi pia na bado ningependa nikujuze. Najua unajua kuhusu mafuta ya taa. Naam, najua unayajua mafuta ya taa. Sasa ziko namna nyingi za kutumia mafuta ya taa. Mafuta ya taa ni tiba ya changamoto nyingi kweli kweli. Ipo siku nitakuja hapa na mada pekee tu kuhusu mafuta ya taa, vile ambavyo unaweza kuyatumia. Tuombe heri, Mungu akipenda, siku zijazo nitakuja hapa na mada mahususi kuhusu mafuta ya taa peke yake. Ila kwa leo chukua kiduchu viwili vitatu ama kidogo. Kama una kawaida ya kuamka asubuhi ukiwa umechoka sana na kuhisi maumivu kama umepigwa vile au umefanya kazi ngumu, au muda mwingine wajikuta na mikwaruzo kama ya kucha, umechanjwa chale, au mikwaruzo kama ya chupa, mikwaruzo ya nyembe, basi nikwambie ndugu yangu, unafanyiwa vitimbwi na wanga. Sasa nakupa dawa ya kumaliza hiyo changamoto kupitia hapa hapa Chakula cha Ubongo. Kabla ya kulala usiku, chukua mafuta ya taa, jipake kwenye nyayo na kwenye viganja, kisha lala. Hapo hakuna mchawi atakayekuja kukuangia wala kukusogelea, na akija ataishia kukuangalia tu, hato kufanya kitu chochote kile. Kazi ni kwako tu. Najua mafuta ya taa yananuka. Vipi ukiyapaka na utalala? Vipi ukipaka mashuka yako, kitanda, godoro itakuwaje? Hiyo ni jambo lingine. Kazi yangu kukuambia vile ambavyo unaweza kufanya. Kwa nini sasa mafuta ya taa yasababishe mchawi ashindwe kuchukua ama kukuangia au kukubeba? Ni kwa sababu mafuta ya taa ndani yake yako na nguvu kubwa ya kumaliza nguvu ama kumaliza uwezo wa kishirikina. Hivyo mchawi hawezi kabisa kuhatarisha kukusogelea. Kama akifanya hivyo, harufu hiyo ikifika kwa mchawi, madhara yake ni makubwa mno kwake, na atakuwa yupo kwenye hatari ya kupungukiwa na nguvu zake za kishirikina, na mwisho atashindwa kurudi kwake, na muda ukiisha itapelekea yeye kuonekana. Wakati mwingine wanasema hata mkimkamata mchawi mtu mbaya, mwageni mafuta ya taa, shughuli yake inaishia hapo. Nimekupa kidogo, lakini yako mengi kuhusu mafuta ya taa. Kupitia hapa pia nikusogezee dawa ya kushika ujauzito. Kama mwanamke umechakarika hapa na pale kusaka namna bora ya kushika ujauzito, ziko sababu lukuki kwa nini haupati ujauzito. Ziko sababu za kibiolojia, lakini vyema ukaenda kupima hospitali ukajua. Lakini kama ni mambo ya kawaida tu, mambo ya ulimwengu na wala si mapenzi ya Mwenyezi Mungu, basi fanya ifuatavyo. Chukua mzizi wa mti wa mtopetope na mzizi wa mti wa mbambala. Naam, tafuta mzizi wa mti wa mtopetope na mti wa mbambala. Ukishapata mizizi ya miti yote hiyo miwili, ichemshe yote kwa pamoja na kisha ipua. Ukisha ipua, ikipoa, kunywa kwa muda wa siku 7. Uwe unakunywa ikiwa dawa ya moto moto ama vuguvugu. Kunywa asubuhi na jioni. Ukimaliza hizo siku 7, hiyo mizizi nenda kaimwage jalalani. Hakika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utashika ujauzito kupitia dawa hii. Wengi waliofanya wameona mambo yakienda uzuri kwao. Mtopetope na mti wa mbambala. Mimi nimekujuza hayo machache kiduchu kwa siku ya leo. Lakini kabla sijaondoka, siku hizi tumekuwa na tamaduni ama tabia ya kuanika nguo nje na kuziacha nguo nje zikilala hapo hapo nje. Wengine siku 2, siku 3 nguo zipo nje, zimeanikwa nje. Sasa nikupe somo kiduchu. Siku zote ogopa sana kuanzia mida ya saa 1 usiku kupita sehemu zenye miti mikubwa au makaburini. Ni kosa kubwa na ni vibaya kupita katika hayo maeneo muda huo, kwa sababu kuanzia mida hiyo ya saa 1 Vitu vibaya, majini wengi hutoka sehemu zao na kuja katika dunia kufanya mambo yao mabaya. Lakini kitu kingine, ogopa sana kuanika nguo muda wa usiku, iwe ni saa 1, saa 2, saa 5 usiku. Ni vibaya kuanika nguo usiku. Jitahidi uanike nguo zako nje nyakati za mchana. Usiku nguo zako anika ndani. Unapoanika nguo zako usiku na kuziacha nje, majini wabaya, vitu vibaya vinaweza kuja na kuzishika hizo nguo, hasa nguo zako za ndani. Nguo hizo zikishikwa na viumbe hivyo, utakwenda kupata matatizo yasiyoisha, mfano kuharibu kabisa mahusiano yako, kuharibu uchumba wako na hata kuharibu ndoa yako. Uwe mwanamke, uwe mwanaume, unakuwa ni mtu usiyedumu na mpenzi kabisa. Utabaki ukijiuliza, tatizo ni nini? Shida iko wapi? Mbona hauna kasoro? Mwanaume umekamilika vizuri, shababi, mwanamke safi, chombo ya kwenda, lakini mbona upati mume? Mbona upati mke? Na hata ukipata mpenzi mnagombana, kila siku inakuwa ni vita vitimbi. Kumbe tatizo wewe mwenyewe ndiye ambaye ulisababisha bila kujua. Iko namna ya kufanya kuepuka yote hayo, na kama imekukumba iko namna pia ya kufanya. Lakini nikwambie yote kwa yote, kuanzia leo jifunze na ujue majini hutoka sana sana jioni na kuendelea hadi usiku. Acha kuanika nguo usiku, ni hatari sana wazionapo majini, na wakiziona hawawezi ziacha hivi hivi. Kazi yangu kukujuza tu mawili matatu. Asante kwa time yako, asante kwa muda wako. Bila shaka umeambuambua mawili matatu ama kidogo, na kama umekosa kwa siku ya leo, ni kuombe nitege sikio kesho, huenda nikaja na jambo ambalo kwako utakwenda kulipenda. Mimi ni ndugu yako, rafiki yako wa kila kukicha, swaiba wako wa juzi, jana na leo, Dastan Fredi Kamala. Shukran.